Poa. Awali niko poa.
Uko poa?
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naweza nikasema wenye kuni hula vilivyoiva, wenye fedha hula vitamu. Ndio kilichojidhihirisha hapa. Wenye kuni hula vilivyoiva, wenye pesa hula vitu vitamu.
Kwamba wenye kuni hula vilivyoiva, sogea mbele kidogo.
Wenye
Wenye kuni hula vilivyoiva na wenye pesa
hula vitu vitamu.
Ndio mchezo umemalizika, mmeshinda goli moja. Wengi walikuwa wanasema kuhusu uwanja, mambo mengi kidogo yalikuwa yameongeleka. Nini maoni yako katika
Mchezo ulikuwa ni mzuri, kwanza tunamshukuru Mungu mchezo umemalizika salama. Mechi ilikuwa ni nzuri sana. Ukiangalia aina ya kiwanja ambacho tumecheza, Benchika ameweza kwenda na ule mfumo wake wa wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja pale. Tumeweza kuwini matokeo. Ligi ni marathon siku zote nasema, unachotakiwa uhakikishe sio lazima ukimbie sana kwa spidi. Unachotakiwa ujihakikishie ni umekusanya alama tatu. Ukiangalia aina yetu ya mpinzani, sasa hivi nadhani tumefanana michezo, lakini yuko juu pale alama 40, sisi tunafuata alama 36. Kwa hiyo Alama 4.
Alama 4.
Tunaenda kwenye mzunguko wa pili. Mzunguko ni mgumu sana. Ukiangalia aina ya timu, ligi inaenda kubadilisha shape, inaenda kuwa kama ya mtoano. Maana kuna timu zingine zisipofanya vizuri zinatoka kwenye ligi, zingine zinatakiwa zijihakikishie nafasi ya kuwa kwenye playoff. Kwa hiyo ligi itakuwa ni ngumu sana. Sisi tunashukuru tumepata matokeo kwenye kiwanja kigumu sana. Kilikuwa sio kiwanja cha kukaa na mpira au kucheza mpira mwingi wa pasi kwa sababu ya aina yetu ya kiwanja. Tuko ugenini, tuko mbali na nyumbani, viwanja ambavyo tumevizoea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumevuna alama. Kwa hiyo siku zote tunasema ligi ni marathon. Kwa sababu ukiangalia distance ambayo tunaenda ni alama 4. Kwa hiyo alama 4 kwa aina ya mpinzani ambayo tunapambana, tunachomwombea ni aangushe hata alama moja.
Mnamwombea njaa.
Ya, adui mwombee njaa. Na sasa hivi imeonekana kwenye ligi yetu, ligi imekuwa ni ngumu, kuna watu hawashindi bila timu kuwa na majini. Kwa hiyo
Majini tena hiyo, kama majini naisikia fulani.
majini bwana, ndugu yetu Fiston Kalala Mayele, unajua sisi ni familia ya mpira.
Imekuwaje?
Unajua familia ya mpira, sisi tunaongea lugha moja zote. Ndio maana unaona swala la mpira linakutanisha mataifa yoyote. Kwa swala la Fiston Mayele, kama sisi wana Simba pia
Kwamba anatumiwa sijui
nani, hiyo ni kweli blaza.
Ni kweli?
Hiyo ni kweli. Mimi nina fact mbili ambazo naweza nikakuhakikishia kuhusu hilo swala la majini. Swala la kwanza, Ally Kamwe, nina ushahidi hapa wa sauti na picha kwenye happy birthday ya Fiston Kalala Mayele, wa sauti na picha.
Una ushahidi?
Ngoja niwawekee kwa faida ya watazamaji, maana mtu mwingine anaweza kusema labda tunamwala sana kijana kwa sababu yuko kule, lakini kijana anaonekana hana lugha za kimpira.
Tupe kidogo.
Aliwahi kusema kwenye happy birthday ya Yanga kwamba Fiston Kalala Mayele kuna wazee wameinuka, wameinuka kuja kufanyaje? Kuja kukushangilia, kukupigia makofi. Kwa hiyo wewe haitakiwi uondoke Yanga, utapata laana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu hilo nahisi ni jambo la kwanza.
Alisema kabisa.
Alisema kabisa na sauti yake hii hapa. Ngoja tumtafute Ally Kamwe, hii hapa sauti yake.
Alisema
Aliwauliza waandishi.
Simba anachokiketi sisi Yanga ni kitu hiki. Kitu hiki.
Unanielewa eh?
Ujipange vizuri basi. Ubaki
Hata mzee Mpili mwenyewe si aliongea bwana. Simba tunawazidi kitu kimoja tu. Uchawi. Mzee Mpili kaongea hilo.
Ndugu mwandishi wa habari, unajua Mayele kaichafua Yanga. Kukaa kwenye vyombo vya habari anasema ngoja basi. Mayele kama Mayele. Subiri basi, ngoja nikwambie. Mtoto ukiwa na watoto watatu, mmoja
Akiondoka hakuna anachokitafuta zaidi ya laana. Unajua tunachoshukuru kwamba nyie mna save hivi vitu vyenu vyote, mnavisevu, mnavitunza kwa faida ya watazamaji, kwamba mtu akija akinena kijana mdogo shiriki kama Ally Kamwe anakuwa mshirikina, apendezi. Kijana amependeza, lakini anakuwa mshirikina, inakuwa vipendezi. Haya masuala ya majini Yanga, kwa nini tunajiuliza kila siku Yanga? Yanga hawana kitu chochote. Mimi naweza kusema ndio timu pekee ambayo haina shukrani. Kama unamtupia leo Fiston Kalala Mayele, ukiangalia na Bernard Morrison pia kwa kuna sakata hilo hilo. Bernard Morrison alipotoka Simba baada ya mechi, Bernard Morrison kurudi Simba kuja kucheza, kama unakumbuka mechi moja ilikuwa nadhani ya Simba Cup, alipofunga goli alichukua mpira aliweka huku kwa alama ya busha kwamba walimwokesha kimshipa.
Kusikia hiyo
Faisali ilikuwa Faisali apigwe jini asicheze kabisa ligi, lakini wanasema uchawi hauvuki bahari, Mungu wa Zanzibar alogwi kaka. Ndio maana Faisal Salum amemzidi. Faisali angetupiwa jini alikuwa kichaa. Na mimi nimelidhihirisha hilo, nilipita Jangwani pale, nimekutana na koko. Nilipita katika matembezi yangu Jangwani pale nikakota koko la energy kaka. Nilipolifungua niliona ni energy, but nilipolifungua alitoka nyoka kaka. Alitoka nyoka anaongea lugha, nyoka anaongea Kisukuma. Kaka, kama isingekuwa masuala yangu ya dini kaka, ilikuwa tuonane paradiso. Nyoka anaongea Kisukuma. Ni majini haya ya Yanga. Kwa mimi kwa upande wangu Yanga inatakiwa wawe wana la kujifunza. Mambo ya shiriki kwenye mpira hayatakiwi. Wajitahidi sana kuweka mpira sawa, kumalizana vizuri na wachezaji wao. Sasa hivi kila mchezaji ambaye anatoka Yanga anaonekana ameikosea Yanga. Why? Kuna zaidi ya wachezaji Sita onekana na matatizo, na tunamuomba bado tunambembeleza. Faisal Salum kaka ameondoka kwa utata.
Sasa KMC anacheza na mimi.
Bernard Morrison ilikuwa pia kwa utata. Saido, Haruna Kizimana, Nionzi wa kaka walichoma mpaka jezi.
Bingwa Afrika, nimeenda mpaka shirikisho, timu kubwa duniani, akitoka
Kwa nini
Hiyo nidhamu
Manchester Yanga ya pili. Alafu kuna vitimu vidogo vidogo hapo.
hawa wachezaji kaka wawe wana matatizo tu kwa Yanga?
KMC nitachomfanya nampiga goli 5 kama nilivyomfanya mara ya kwanza.
Na bado tunambembeleza Mayele aingie live, atoe yale madudu yote.
Si niweke hadi.
kwamba ile live bado inasubiriwa,
Bado tunambembeleza hata kama akiishiwa bando tuko tayari tuchange hela tutume Fiston Kalala Mayele aje atuonyeshe yale madudu ambayo yapo nyuma ya pazia.
Basi tuweke hadi. Subiri kwanza. Nampiga chuma 5 pale KMC.
kwamba bado mnasubiri kama
Bado
Sitampiga chuma 5.
wadau wa soka.
Mashabiki wa Simba
tunasubiri kwa hamu. Haji Manara amemzuia Fiston Kalala Mayele, lakini yule Haji Manara ambaye amemzuia Fiston Kalala Mayele, yeye wakati ule anatoka Simba aliwahi kusema kauli mbaya ambayo mpaka alifika mbali akasema kwamba Simba tunapulizia hewa chafu ili kusudi kuwanyong'onyeza nguvu, wachezaji ili kusudi tuweze kushinda.
nina uhakika hata kama sio chuma 5, basi moja anapiga. Subiri basi. Hata moja. KMC anifunge mimi. Huyu mtoto hapa si Kinondoni anifunge mimi. GSM kikosi kikubwa cha Young Africa.
Kwa hiyo kwa upande wangu bado tunambembeleza Mayele atoe makando kando.
Hada hii aibu. Ila Simba kipindi
Sasa hivi ili
Kwa hiyo
cha pili
kusudi ushinde lazima uwe na jini.
mnaenda kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, nini mnakitarajia baada hapa mnaenda Mtibwa kucheza kule Turiani, uwanja ni kama huu maoni yenu?
dada, ile ni Mtibwa. Unavyoongelea Mtibwa unaongelea timu kubwa. Timu subiri.
Uwanja ni mzuri, uwanja umehama.
Timu ya kwanza Tanzania kwa ukubwa, da Young Africa, ya pili Kagera, ya tatu ya sita ni Simba.
Sasa hivi nadhani mechi yetu sisi ni wenyeji. Uwanja mechi inaenda tunaenda kuchezea Jamhuri. Ni uwanja mzuri sasa hivi, uwanja umeandaliwa vizuri. Mimi kwa upande wangu, maoni yangu, kuna sehemu kama mbili tatu za kubadilisha. Unajua sisi kwa mfano Simba ukiangalia timu ambayo imecheza, ukimwanzisha unajua Ngoma na Babacar Sall, timu inakosa shape nzuri ya namna ya kufunga.
Hii kopi, ngoja nikwambie, huyu jamaa kabla magoli ya Kagera ilikuwa sio baba mpaka duniani, rais wa FIFA anapost.
Kumwangalia Babacar Sall ni namba 6 lakini bado yuko soft sana, hapendi ile migongano ya kugongana.
Sio sasa hivi. Sasa hivi hata sasa hivi ni aibu.
Kumwangalia Ngoma pia inake ni namba 6 huyo, bado Simba kwa upande wangu mimi hatuna yule namba 6 asilia.
Sasa hivi ni nini? Nini? Aibu. Sasa wewe ndugu mwandishi,
Unajua kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, kusemaga ukweli watu wengi wanapenda kupindisha, lakini kuna kiungo ambaye yuko pale Azam, James Akaminko, yani
Kuna aibu gani leo? Nimeondoka na goli moja hapa. Aibu ipi? Unaona vitu mbona
dada, mimi naulizeni swali.
yule ndio namba 6 ambaye mimi namtaka.
Mwaka huu ni timu gani iliyopigwa goli?
Namba 6 mchafu au yule Sospeter Bajana ni namba 6 aina ile, watu wachafu. Yaani tunatakiwa Simba tupate watu wachafu kama hao. Ukiangalia Ngoma bado ni soft, anacheza mpira wa kurelax.
Wameondoka, kaondoka, katika kuondoka.
Ngoma hapendi ile migongano migongano ya mwili. Ngoma anataka apate namba 6 ambaye atamfanya Ngoma awe free.
GSM asante kwa kuwekeza hela, engineer asante.
Kaka, Ngoma akipata namba 6 ambaye yuko free, yani tutaona ubora wake wa Ngoma.
Mimi hata akichukua kikombe cha ndani